Moja ya kitu ambacho pia Mayele amekizungumza ni kuhusiana na ishu nzima ya mkataba, na hili huenda sio kwa mara ya kwanza kwa timu ya Yanga kuhusishwa na mikataba yake. Tumeweza kuona kwamba kwa Faisal Salum ishu nzima ya mikataba na ishu ikawa ni kubwa sana mpaka jana ukataka kupelekana kasi. Kwa Fiston Kalala Mayele akasema kwamba mimi kutojua kwangu Kiingereza ikanipelekea pia kuweza kuingia mkataba ambao siufahamu pengine. Nataka tuangalie Yanga na ishu ya mikataba. Yanga wanawapiga sana wachezaji kwenye mikataba au wachezaji wao wenyewe hawajui lugha sawa. Hata mikataba ile nafasi ya kupewa Yanga kumpa mchezaji nafasi ya kwenda kufikiria mara mbili mara tatu, kuwashirikisha hata watu wake wa karibu kuhusiana na mikataba, huenda Yanga watoe hiyo nafasi.
Hiyo shida ipo Yanga, na kwa hilo mimi siwezi kupepesa. Unajua mkataba ni siri baina ya club na mchezaji, lakini kwenye issue ya mkataba lazima umpe mchezaji nafasi ya yeye kwenda walau kupitia mkataba na watu wenye uelewa. Maana mimi napitia mkataba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani hata wiki nzima niko sawa, niko tayari, naweza nikasign. Lakini kwa sababu wachezaji wetu hawa, wachezaji wengi wanaoenda kusainiwa na Young Africans huko walikotoka, inawezekana background yao labda sio nzuri, labda performance zao pia sio nzuri kwa kipindi hicho, labda walikuwa wanatamani, matamanio ni makubwa sana kwenda kucheza Young Africans, wakiwekewa mkataba pale wanataka wamalize hapo hapo. Hicho ndicho ambacho kinawakost kisoma kweli, kwa sababu wachezaji wengi ukisikiliza kilio chao kikubwa ni mkataba na lugha. Yaani pale mchezaji waga anaangalia kitu kimoja tu, tarehe ya kusign na sehemu yake ya kusign, mkataba wake una muda gani, mshahara. Yaani pale anaenda kuangalia signing fee, mshahara na bonus. Sasa hicho ndicho ambacho kinawafunga watu wengi.
Fedha,
Fedha, yani pale aangalie, hasomi vile vifungu kwamba kifungu 1, 2, 3 kitakufunga ukifanya hiki, ukifanya hiki kitakufunga. Hautakiwi kwenda kucheza klabu nyingine usipomaliza labda mambo fulani, hautakiwi kwenda kucheza, hautakiwi kuondoka, labda ulipe kiasi fulani cha pesa uvunje mkataba na klabu hii ndio uondoke. Sasa vile vifungu vile terms, zile terms and conditions za contract wachezaji wengi hawazingatii, na lugha pia hakuna. Kiingereza kipa yule pale ni Mkongomani anajua Kifaransa na Kikongo, sio? Sasa haraka yao ndio inawaponza na hawapati watu sahihi ambao wako nyuma kwa ajili ya kuweza kusimamia ule mkataba. Mayele anasema yeye wakati anasaini mkataba wake wa Yanga wa kwanza ule, alikuwa na meneja yake ambaye pia na yeye kichwani Kiingereza ilikuwa hamna.
Lugha tatizo.
Lugha hamna hata kidogo, lugha ishi mnara upandi. Kwa hiyo anasema anacheka cheka tu wakati anasaini. Yule bwana meneja wakati Mayele anasaini mkataba na meneja alikuwa anacheka cheka tu. Kiingereza akipa? Sasa kama akipani si lazima acheke cheke. Anasema anacheka cheka ovyo. Sasa Mayele naye lugha anayetumia ni kali mno. Yaani anamuita meneja yake wa kwanza alikuwa anacheka cheka wakati anasaini mkataba.
Kiingereza.
Sasa Kiingereza hakuna. Anasema mkataba wake pia ulikuwa unamfunga. Mkataba sio mzuri, anasema wa kwanza alio saini kwa sababu ulikuwa unamfunga asiende pia klabu nyingine. Akaona huu mkataba huu haunipi favor, huu mkataba unawapa Young Africans favor kuliko mimi. Akafanya nini? Akamtafuta mwanadada mwanasheria nguli kabisa, professional kabisa, Yasmin Razak ambaye ameshasimamia wachezaji wakubwa kama kina Cedric Bakambu, ashasuluhisha kesi kubwa za wachezaji wakubwa sana huko Ulaya. Hapa ashasuluhisha kesi ya Simon Happygod Msuva, Faisal Salum Failasufi na wachezaji kibao. Na hapa wachezaji wengi wa Yanga wengi yuko ile Yasmin Razak, Baka, Mzize, watu kama chungu nzima pale. Mimi nitakwambia na wengine ambao Yasmin anasimamia. Kwa hiyo Mayele akamfuata Yasmin, baada dada, meneja wangu wa kwanza alikuwa anacheka cheka ovyo, tukasaini mkataba wa ovyo. Mkataba ambao ulikuwa unawapa Yanga favor, mimi haunipi favor yoyote. Mkataba ulikuwa unanibinya, unanibinya, unanikandamiza. Lakini twende sasa hivi tukasaini mkataba. Kwanza Razak Yasmin alipopewa ule mkataba akasema mama wewe, akashika kichwa. Nini hiki?
Yanga
Yanga wamemgonga mtu na kitu kizito. Bwana Simoni Patrick ndo anasimamia mikataba ile. We, akaangalia akasema hapa kuna shida. Mkataba uliofuata sasa, waliorenew mkataba, Yasmin Razak ndo alikuwepo pale, mama wa lugha zake. Wakaweka mkataba mzuri ambao ukampa Mayele pia hata nafasi, akitakiwa na klabu nyingine anaondoka kiurahisi. Kwa hiyo isho mikataba kwanza ni wachezaji wenyewe kutokuwa na wasimamizi wazuri, sawa wao lugha haipandi. Swala la lugha haipandi, lakini pia hawana wasimamizi wazuri, kwa sababu kama una msimamizi mzuri ambaye lugha inapanda na anajua terms and condition, anajua kila kifungu cha mikataba, hawezi akachukua hata siku nzima kwa ajili ya kusaini ule mkataba. You understand? Dakika 30 tu ameangalia mkataba wake, wamekubaliana na mchezaji, bana kifungu hiki kinakufaa, yes kinanifaa.
Hapa unapokea kiasi fulani, vipi kinakutosha? Kinakutosha. Hapa huwezi kwenda kusaini contract sehemu nyingine bila wewe kulipa mzigo kiasi fulani, kama vile Dube na Azam FC. Wale walikuwa open kabisa kwamba Dube huwezi kuondoka bila klabu hiyo ambayo unaenda kuvunja mkataba, lazima ulete mezani dola kadhaa, dola 500,000, ambapo inakuja mzigo mezani karibia milioni 750 na kitu huko.
Dola fulani.
Milioni 760 na kitu huko, si ndio? Sasa mambo kama hayo ndio masuala mazima. Wakati una sign mkataba kipindi kile lazima upate mtu sahihi. Amempata Razak Yasmin, amfanikisha dili katika masuala mazima ya mkataba. Anasema hata alivyoenda Pyramid, Yasmin Razak ndio aliosaini naye mkataba huu mpya akiwa pale Pyramid. So kwenye issue ya mikataba, kwanza mimi nalia na wachezaji wenyewe, nalia na wasimamizi wake. Klabu mimi silii na klabu. Klabu inaweza katengeneza mkataba ambao wao wanaona hii ndio iko upande wetu.
Wao.
Mchezaji, yes, sio dhambi, sababu hata sisi tuna mikataba na maofisi yetu tunafanya kazi.
Sio dhambi.
Wewe bwana utaambiwa unalipwa 500,000. Hakuna marupurupu, hakuna nauli, hakuna nyumba. Sawa? Kataa uone.
Ni makubaliano.
Ukikataa una kazi, utaenda kupata kazi wapi? Mimi nakubali bwana, hamna shida. Mimi nitafanya kazi, sio? Ndio mikataba taasisi nyingi sana zipo hivyo. Sawa? Mikataba inakuaga asilimia kubwa ina favor sana makampuni, lakini pia na vilabu na vitu kama hivyo. Wewe haikupi. Kama wewe ni mwelewa ndio inaweza kukupa, lakini pia kama una potential, kama mchezaji una potential, utakubali kusaini, kwani kuna wachezaji wanalipwa 500,000, wachezaji wanalipwa 800,000, wachezaji wanalipwa milioni mzee, tunawajua.
Wapo kabisa.
Wapo hapa hapa Dar es Salaam, wengine wako huko mikoani wanacheza ligi kuu, wanalipwa hizo pesa, hawakatai. Kwa nini? Mchezaji anaangalia potential yake mzee. Mimi nisipocheza leo nitaenda kuchunga, nitaenda kulima. Acha nicheze. Nikicheza klabu A, klabu A itanitaka, nikicheza klabu B, klabu A itanitaka, sio? Kwa hiyo mchezaji anakuwa anauza profile yake pale. So issue ni kwamba wachezaji wanapaparika na mikataba, lakini pia lugha hakuna, wasimamizi wa nyuma yao pia ni changamoto. Lakini kama mchezaji hauna hiyo potential kwenye klabu, utalaliwa. Sababu klabu inaangalia uwezo wako. Je, unaweza ukacheza dakika 90 ukatupa klabu kile ambacho unakitaka? Je, unaweza ukatimiza malengo ya klabu? Kama wachezaji wanakuangalia wewe ni average player, mkataba wako mzee wangu ndio ule, utalipwa milioni 3 au milioni 4 kwa mwezi.
Maisha.
Unataka utaki? Nataka bwana, maana da, mimi mwenyewe nakaa tu benchi hapa, nafanyaje sasa? Mimi niko benchi hapa, hamna shida. Sasa wachezaji wako wanakaa benchi. Kwa hiyo ndo mikataba iko hivyo. Klabu haina shida. Mchezaji na wasimamizi wake ndo tatizo. So to me, kwa Mayele kuendelea kulalamika kuhusiana na mikataba, hopeless, useless. Mchezaji mkubwa kama Mayele leo hataki kuongea chochote. Umeshapata ofa, umeenda Pyramid mzee. Milioni bilioni 1.8 Mayele anaondoka Young Africans pale. A lot of money.
Na kamposti kabisa Yanga, yani kiroho safi.
Mamba ameenda Yanga akapost kiroho safi bana, kila laheri, sio? Sasa wewe umeenda kuchukua mzigo mrefu. Yanga ndio imekuwa kioo cha wewe kuonekana kuuzwa. Wewe unaanza kuongea habari za mikataba. So to me, mi Mayele siko upande wake kabisa. Unajua?
Mkataa.
Unajua sometime maisha hayataki unafiki. Beni, mimi nakwambia mimi si hivi vilabu havinilipi. Sijai kula hata sumni ya klabu yoyote.
Sio kama wengine.
Kama kuna watu wanakula, I don't know, sina huo
Mbuzi anakula wengine. Semekana hivyo.
kama kuna watu wanasema wachambuzi wanakula pesa, inaweza kama kuna watu wanasema wachambuzi wanakula pesa, wao waendelee kula.
Wewe unajitoa.
Brother, mimi nimesoma chuo cha uandishi. Najua maisha niliyotokea, najua nataka nini kwenye career yangu ya uandishi. Mimi ukizingua na kupiga. Sawa? Yaani mimi Yanga wakifanya makosa ambayo yanatakiwa kuwekwa sawa, nitawanyoosha kwenye friji bovu. Simba wakifanya makosa ambayo yanatakiwa kunyooshwa, nitawasema. Yanga wakifanya vizuri niko nao. Simba wakifanya vizuri niko nao, kwa lengo la kuleta ustawi katika masuala mazima ya football. So kwangu mimi Mayele kwa hiki amekengeuka na amekosea sana. Mpira bado unamdai. Hapa kwenye masuala ya mkataba, yeye mwenyewe ndo ana shida na msimamizi wake. Yanga wana changamoto yote.
Sawa, mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, tumegusia hapa ishu ya mkataba. Tumeongea vitu vingi sana, tumeongea ishu ya mguu, tukaongea ishu ya Ngasa, kauli yake kwa Mayele, lakini pia tumeongea ishu nzima ya mikataba. Klabu ya Dar es Salaam Young Africa ya Yanga ni miongoni mwa klabu kubwa sana barani Afrika, lakini kwenye hii ishu ya mikataba sio kwa mara ya kwanza, mara ya pili.
Ya Faisal alilia pale.
Yeah, ndio maana hata Friji Bovu hapa my brother amejaribu kuweza kudadavua kiundani zaidi. Lakini kosa inasema kwamba ni wachezaji wao wenyewe. Kama hujui lugha basi kuna kina Rasi Simba wako hapa Tanzania, lakini kuna watu wajuzi kabisa wabobezi wa masuala mazima ya lugha. Mwanasheria ameonekana na anawasaidia sana wachezaji wengi sana hasa wa Yanga. Hatujasikia kesi yote ya Simba.
Ya.
Yanga sijafahamu wako kuwatumikia, I mean kuwanyonya wachezaji.
Kwa nini Yanga wanalalamikiwa? To me naweza nikasema Yanga hiyo kitu inabidi warekebishe.
Waboreshe kwa sababu Yanga ameshafeli mara nyingi sana kwenye mikataba yao. Huo ni ukweli, uko wazi. Issue ya Morrison wamesema tayari wamempa Morrison mkataba, walimpa wa miezi 6. Ukimpa mchezaji mkataba wa miezi 6, mchezaji anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu yoyote, kwa sababu chini ya miezi 6 pale, ukishagonga miezi 6 nge klabu yote inakufuata. Kwa hiyo Yanga wakasema walimpa mkataba Morrison, wakamuingizia pesa Morrison akarudisha pesa kwamba mimi sitaki hizi pesa na sitaki mkataba mwingi, kwa maana kwamba hawajakubaliana kusaini ule mkataba. Yanga wakapigwa pap, Morrison akaenda zake Simba.
Kinga mwili.
Na hata wakaenda kule kasi, Morrison akashinda. You understand?
Kazi mwazimu wala.
Morrison alishinda ile kesi. Si aliwapiga na kitu kizito, kwa sababu kuna watu walikuwa wanafuatilia ile kesi inavyoendelea. Morrison akawapiga na kitu kizito akaenda zake Simba. So kwenye issue ya mikataba Yanga pia wana fail sana, kwa sababu unaingia na mkataba mchezaji, unaingia mkataba na mchezaji, haujui mkataba wake unaisha lini, haujui kwamba mchezaji akiwa chini ya mkataba fulani anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu fulani, kuna vifungu fulani unavikosea. Kwa hiyo kwenye swala la mikataba Young Africans inabidi waboreshe. Najua yuko pale my brother Simon Patrick, yuko vizuri sana kwenye haya masuala, ni mbobevu, amesoma na sasa hivi amepata kazi CAF, FIFA kabisa, anatambulika. So ni mtu ambaye ana uwezo, labda kama tu ni makusudi sasa kwamba sisi policy ya klabu yetu ndio hivi, mchezaji wote unaokuja lazima ufuate matakwa ya klabu, lazima ufuate matakwa ya mkataba. Ukikengeuka unaondoka. Yanga is big club, Yanga ni timu kubwa, wewe utaondoka utaiacha Yanga. Kama wanatengeneza kwa staili hiyo, inabidi waboreshe, kwa sababu Yanga sasa wanaenda kuendesha klabu yao in terms of professionalism. That's why wameenda hadi La Liga kwenda kutafuta watu ambao watawapa elimu namna gani ya kuendesha klabu. Sasa kama mnahitaji kuweza kuwekeza nguvu katika masuala mazima ya utawala bora na uendeshaji wa klabu, kweli kweli mambo ni mengi sana wiki hii, mambo ni mengi sana leo, kwa hiyo watazamaji leo wataenjoy kweli kweli.
Awali ya yote nataka tuongee kuhusiana na hii kauli ya Fiston Kalala Mayele. Ameongea vitu vingi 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 sana, lakini kikubwa cha kwanza hiki ambacho nataka tukadiscuss kuhusiana na alikuja kwa Mwamposa kumwombea mguu kuhusiana na issue nzima ya mguu. Mayele, hiki ambacho kinachoendelea, mguu akashindwa mpaka kusaini, akabidi aende kwao kwenda kutibiwa. Tuanzie hapo kwanza, Mwamposa anahusikaje kwa Fiston Kalala Mayele?
Ya bana, ni story ambayo wengi ilikuwa hatuijui mwanzo, na unajua wakati Mayele amesign pale Pyramids ya Misri, Mayele aliposti picha akiwa na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer, na akimshukuru kwa maombi. Akaandika pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, namshukuru mtumishi wa Mungu Mwamposa kuniombea, leo nimesign niko Pyramid ya Misri. Sasa hatukujua behind kwamba alimuombea akapata timu au alimuombea kipindi gani na mambo kama hayo, lakini kumbe Fiston Mayele alikuwa ni miongoni mwa waumini ambao walikuwa wanaenda kuhudumiwa na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Lakini kubwa lilotokea ni yeye mguu wake kupata shida, mguu kuvimba. Mechi dhidi ya Dodoma, Fiston Mayele anasema mguu wake ulivimba, akahisi labda umevunjika, ameenda kupimwa, anakupima ile kupimwa anakutwa mguu umevimba sana. Kwa hiyo hawezi kuwekwa hogo kwa sababu alikuwa anaona kama mguu umevimba. Madaktari akamwambia hatuwezi kukuweka hogo paka mguu upungue ule uvimbe. Lakini anasema alikaa na yale maumivu makali sana, lakini baadaye ndo ofa hizo zinakuja, Pyramid wanamfuata, akawa anawadanganya kwamba bwana mimi nimefiwa, kwa hiyo kwa kipindi hiki sintaweza kusaini. Kumbe alikuwa anafahamu kwamba ana changamoto ya mguu wake umevimba, lakini akielezea kwamba alikuwa anateseka, hawezi kutoka, anatolewa nje, anatembea kwa kutumia wheelchair, lakini kuna muda anaogeshwa na mkewe na mambo mengi anafanyiwa. Yeye alikuwa hawezi kufanya chochote, kupanda hata kwenye ngazi ilikuwa hawezi. Sasa ameelezea scenarios nyingi sana ambazo amepitia kipindi akiwa Young Africans, hasa mara baada ya kupata hiyo changamoto ya mguu wake ule kuvimba na kushindwa kufanya chochote kile. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba ameenda Kongo. Alipofika Kongo kwenye matibabu akakaa sawa kidogo, lakini mara baada ya timu yake ya Pyramid kuposti kwenye mtandao wa Instagram kwamba wameshamalizana na Fiston Mayele, hapo mguu wake ukaanza kuuma upya, uvimbe ukarejea tena. Ile tu ametangaza kwenye page ukurasa wa Pyramid, mguu karudi vile vile kama ulivyokuwa awali, lakini hapo awali mguu ulikuwa umeshashuka kidogo, umepungua. Unaona bana. Akachukua nafasi kurudi Dar es Salaam Tanzania, akaenda moja kwa moja kwa mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer kwamba bana, kwa ajili ya maombi. Sasa hii hali inakuelekea ni mbaya, ikabidi aombewe. Mara baada ya kuombewa, anasema ule uvimbe ulipungua na maumivu yalipungua kabisa, na akaendelea kucheza. Anasema alikuwa anaendelea kucheza, Maumivu yamepungua kabisa, lakini uvimbe bado upo, ila anasema bado maumivu sasa hivi hayaonekani. Sasa amemuhusisha mtumishi wa Mungu kwa sababu maombi amefanya kazi, Mungu amejibu kutokana na imani yake, pia amefunguliwa na amekaa sawa kwa kipindi kile, akasign contract, tukaona akacheza hadi kwenye michuano ya kimataifa, ameenda hata kwenye timu yake ya taifa ya Kongo kwenye mechi za kimataifa zote amekuwa akicheza, hata kwenye AFCON pia amejaribu kuingia na ameonyesha. So kwa namna moja ama nyingine mtumishi wa Mungu amehusika pia kwenye maisha yake mpaka kufikia pale alipofika. Lakini sasa issue ni moja. Mayele ameongea mengi sana kwamba kuhusiana kwanza na mguu, changamoto ya mguu aliopitia. Anasema habari za yeye kuanza kutakiwa na timu nyingi ndipo ambapo mambo yakazuka. Yes, mara baada ya kusikia kwamba Pyramid sasa wale pale, mambo ndo akaanza kuzuka ili asiondoke. Sasa anasema kwa nini mwanzo wa mambo alikuwa hayapo? Lakini Fiston Kalala Mayele anasema kipindi tu timu zinakuja na nini ndo haya changamoto zinaanza kutokea na vitu kama hivyo. Amecheza akiwa anaumwa mguu. Sasa mimi nasema kitu kimoja. Mayele inawezekana yuko sawa. Haya mambo wachezaji wengi wanapitia. Wachezaji chungu nzima wanapitia haya mambo. Kama itatokea leo utamuuliza kila mchezaji changamoto gani ambayo wewe umepitia kwenye maisha yako ya soka ukiwa kwenye klabu yako mpaka unamaliza karia yako, anaweza kukuelezea chungu nzima changamoto ambazo amepitia. Kuna wachezaji wengi pia wamepoteza maisha na nini, hatuwezi kujua kama ni hali tu ya kawaida, unaelewa, wakiwa uwanjani. Lakini kuna wengine miguu imekuwa ikivunjika. Mchezaji kama Atnas Mudamu alikuwa anacheza Polisi Tanzania, alipata ajali ya gari, wenzake wote wakawa wako sawa, yeye akavunjika miguu na mpaka leo hachezi mpira, sio? Lakini ni ajali ilitokea. Je, leo kama anaweza akasema akafunguka na kwa bwana, mimi ajali ile 1 2 3 na nini, ina maana tutakuwa hatujengi, lakini zaidi tutakuwa tunabomoa. Sasa kwa Mayele kwanza amepoteza credibility, uaminifu kwa mashabiki wa kandanda wa soka Tanzania. Huwezi ukaanza kuongea ya mambo kabla hujamaliza soka. Unajua Fiston Mayele kwanza karia yake bado hajamaliza kucheza mpira, bado mpira unamdai, bado miguu yake inamdai, bado familia yake inamdai, bado wazazi na watoto wanamdai. Kama ambavyo amesema yeye anategemewa na wazazi wake, wazazi wake wazee wamezeeka, hawana kazi, ana watoto wanasoma, ana mke wake, ana familia zinamtegemea. Kwa hiyo lazima apambane, sio? Sasa unapokuja kuzungumza vitu kama hivi, negativity ya klabu husika, klabu yako ambayo ulikuwa nayo ikakufanya leo ukaonekana ukapata madili kwenda Pyramid, kwa sababu hayo huko nyuma kwenda Pyramid, na maana kwamba wewe bado ilikuwa level yako haijafika kuonekana na hizi timu kubwa. Tunafahamu umepita JS Kabylie ya huko Algeria, umeshacheza huko JS Kabylie, lakini Pyramid hawajakuona, wale ni matajiri wana pesa nyingi, umekuja kuonekana ukiwa Young Africans. Why leo uanze kutukana mambo wakati hujavuka mto? Ina maana kwanza anatukana karia yake, lakini pili anavunja uaminifu na vilabu ambavyo atakuwa akihitajika. Unajua Mayele leo hii legacy yake ameipata Tanzania. Mayele ukubwa wake ameupata Tanzania ndani ya klabu Young Africans. Hyping yake ya ushabiki na nini na namna ambavyo amefanya kazi yake pale Yanga, umaarufu wake ameupatia Yanga. So anapoisema Yanga vibaya kipindi hiki ambako tunafahamu bado soka lake halijafika mwisho, kwanza yeye anapoteza uaminifu kwa hivi vilabu ambavyo vitakuwa vinamhitaji baadaye, kwamba kama ameweza kuwasema Yanga, why sisi anaweza akashindwa kutusema vibaya? Sababu vilabu vyetu vinafanana. Yaani culture ya vilabu vyetu vya Tanzania popote pale Afrika nzima hii, culture vilabu vyote vinafanana. Yoyote ambayo umeyapitia kwenye klabu A kwenda klabu B, no difference. So unapokuja kuanza kukashfu mapema, kuanza kutoa dukuduku, kuanza kumwaga nyongo, ina maana wewe kwanza unajipotezea. Inawezekana kuna vilabu vikubwa vilikuwa vinakutaka, vinaanza kuanza kuingiwa na wasiwasi. Kama ameweza kusema Young Africans iliyomtangaza leo yule pale, anashindwa kutusema sisi. So to me, Mayele sio right time kwa yeye kwenda kuzungumza, na kwanza amekosea sababu ameenda kuuza content ambayo ingempa pesa nyingi sana, ingemtajirisha sana kwenye maisha yake baadaye. Nikwambie wewe Ben TV, unaweza ukawa na historia yako ya maisha, umepita huko, umestruggle tangu ukiwa mdogo, inawezekana malezi uliyopitia, changamoto za shule, heka heka ni nyingi sana, mpaka career yako leo umeisimamisha hapo ulipofika. Ina maana ukiamua leo kusimulia, kuna watu watatoka machozi. You understand?
Kabisa kabisa kabisa.
Mimi mwenyewe nikianza kusimulia kwangu, kuna watu watatoka machozi, lakini still siwezi kuyasema kwa sababu bado sijafikia pale napopataka. So Mayele ilibidi kwanza asubiri, akimaliza mpira wake, ametundika daruga, kutundika daruga kwamba kustaafu soka, anaandika kitabu ya maisha yake.
Bana, mimi Fiston Mayele nimeanzia soka huku, nikaenda kule, nikapata changamoto moja. Kuna muda miguu yangu ikafanya hivi, kuna muda sijui nilifanyaje. Utauza kitabu, yani vitabu utauza, utapata hela nyingi sana.
Content.
Au unaweza ukatengeneza documentary yako ya maisha. You understand? Wewe ni Mayele, umeshafika top level na umestaafu. Unatengeneza documentary, unapiga pesa nyingi, content ni kubwa. Unaweza kutengeneza app ya kwako au ukauza tu kwenye ma app au yani ukauza stories zako kwenye app. Kuna watu wananunua app. Wapo kwa udaku wanauza, wananunua ma app, wanani ma stories, si ndio? Lakini kuna app ziko za michezo, unaweza ukauza worldwide ukapiga pesa nyingi, lakini leo umeuza content ambayo inakugharimu wewe kwenye maisha yako.
Sawa. Kuhusiana na issue ya mguu, Friji Bovu. Yanga anahusika kweli kwenye mguu?
Unanichokoza tu wewe. Of course Yanga ndio klabu ambayo Mayele ametoka. Hiyo swala mguu, mchezaji miguu ndo maisha yake. Unaelewa? Hajasema, hajataja klabu, lakini anafahamika ametoka klabu ya Yanga. You understand? So kwa lugha rahisi, Mayele ametoka kwenye klabu ya Yanga. Inawezekana Yanga hawajahusika, lakini inakuwaje mchezaji anakaribia kusaini au anasaini mkataba ndo mguu unaendelea kuvimba, sio? Kwa hiyo kuna namna ambavyo ilikuwa mguu wake ulikuwa unapulizwa kama kipulizo, unajua kipulizo? Ile kipulizo ukipuliza pa. Alafu upepo ukipungua na shuka.
Inapungua.
Au labda kuna remote.
Sababu alisema ilifika hatua mpaka ibidi aende arudi kwao Kongo kwanza.
Kongo, alienda Kongo kwao kule, inawezekana alitumia, unajua kwa Wakongomani wako vizuri. Kwa masuala ya kimila wako vizuri sana wale. Inawezekana watu wazee walishaweza, kajua wana changamoto ni 1 2 3, wakasort out. Lakini mara tu baada wana mwamba amepandishwa pale kwenye peji ya Instagram sasa ya Pyramid, puto likavimba tena, puto hilo.
Kwa hiyo kosa kubwa alilofanya ni Pyramid ni kumpost.
Kabisa, kwa sababu puto watu walikuwa hataki aondoke, ona uongwaje?
Kwa hiyo walikuwa ni vipenzi vya wana Yanga.
Kabisa kabisa.
Sasa Yanga kwa nini
Kumbuka Yanga wana wazee. Sasa hii inaweza ikaja kwenye nyanja tofauti tofauti. Inawezekana Young Africans hawajahusika, viongozi wale top management, sijui kina engineer, sijui kina Arafat Haji, sijui kina Simon Patrick, kina Alex Ngai, ya GSM wanaweza sio wamehusika, lakini kuna wazee pale Young Africa, mzee wangu. Kuna hao wazee hao.
hatari?
Kuna hao wazee wakikwambia wala uendi mahali uendi kweli.
Uendi.
Kuna hao wazee wakikwambia wala uchomoke uchomo. Nakumbuka kuna birthday yake alikuwa anafanyiwa birthday pale katika ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere pale Posta. Ilikuwa ni kipindi cha, nafikiri ilikuwa uchaguzi ule. Mayele alikuwa na birthday yake. Alikaa akatoka akasema, mnaona Mayele amefanyiwa birthday kubwa sana ambayo hata hujawahi kumfanyia mke wako. Anawaambia watu. Sasa Mayele, wazee kama hao wamekupigia makofi, wamekuimbia happy birthday to you, happy birthday dear Mayele, happy birthday. Alafu uondoke watakupa laana. Watakupa laana. Mayele utalaaniwa.
Laana ikarudi.
Mayele utalaaniwa ukiondoka. Sasa zile kauli zinatengeneza vitu vingi sana kwamba kuna watu nyuma walikuwa wanaumia mioyo yao. Inawezekana hata hajapigwa kifamfi. Kifamfi unajua kipapai.
Papai.
Inawezekana hata hajapigwa kipapai lakini
Lakini hii inajirudia kwa Bernard Morrison pia.
na alipigwa kipapai Morrison acheze hadi leo.
Yanga. Yanga hii, Yanga hii.
Sasa unaambiwa kuna wazee active.
Yanga hii.
Lazima upongeze wazee active wako pale. Wazee wanajua mambo, wewe mzee.
Yanga hii.